Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa. Ikiwa ni siku nyingine tena tunakualika katika dimba la kimichezo kuzungumza na kudiskasi yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Mimi niseme tu, bila ya wewe sisi si kitu, bila ya wewe sisi hatuwezi kuwepo mahali hapa. Karibu katika YouTube ya Mangala TV kuzungumza na kuongea mpira wa miguu. Tuna mengi ya kukwambia, tuna mengi ya kukueleza, ikiwa dirisha kubwa la usajili limefunguliwa rasmi toka tarehe 15 ya mwezi wa sita. Dirisha hilo litafika tamati tarehe 15 ya mwezi wa saba, timu zikifanya usajili kurekebisha vikosi vyao, kila timu ikiwa inajitahidi kuweka mambo sawa. Taarifa kutoka katika uongozi wa Young African ukithibitisha ama ukiweka wazi namna ambavyo unakwenda kuachana na wachezaji ambao tayari mikataba yao imeshakwisha, wengine wanakwenda kuvunjiwa mikataba. Mchezaji wa Young African hapa namzungumzia mkongwe wa mpira Bakari Nondo Mwamnyeto rasmi amepewa mkono wa kwaheri. Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye alikuwa akifanya vizuri kwelikweli, mchezaji ambaye alikuwa amefanya makubwa kama beki kisiki wa klabu hiyo. So rasmi mchezaji huyo hatutakuwa naye kwa msimu ujao. Bakari Nondo Mwamnyeto amepewa mkono wa kwaheri na mashabiki pamoja na viongozi wa Yanga. Tunaambiwa kuna uwezekano akatimkia KMC, moja ya timu bora kabisa barani Afrika, akaenda kutimkia huko. Mimi niseme tu Yanga itapata pigo kwa kumwacha mchezaji huyu, moja ya mchezaji hatari kabisa Bakari Nondo Mwamnyeto. Hili ni pigo kwa klabu kubwa kama ya Yanga, pia ni pigo kwa mashabiki wa klabu hiyo, kwa maana alishafanya vitu vingi vikubwa kwelikweli katika soka la mpira nchini Tanzania. Wewe una maoni gani kwa jambo kama hili? Mimi maoni yangu ni kwamba yeye amefanya makubwa, alitakiwa aheshimiwe, lakini Yanga wameshindwa kumpa urejendari, wameamua kumtema Bakari Nondo Mwamnyeto. Kila la heri katika majukumu yako mapya uko uendako. Young African wako nawe muda wote, siku zote, kila wakati. Asante kwa yote ulioifanyia klabu ya Young African. Kwa mwisho tutaonana. Asante.